Wengine walikopa pesa, lakini sisi tunakopa na tunajua naye kenye tunafanya nayo. Sisi ni serikali ambayo tunajibika. Ni usemi wa Rais William Ruto 2018 2019. Mambo inazidi kuharibika, mambo inazidi kukua mbaya, mambo inazidi kukuwa nadra kwa Mheshimiwa Rais William Ruto. Je, kuna nini? Ninakuomba kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali nipe support ya subscribe, like video, comment kwenye comment section, share video na Mungu atakubariki. Je, tulipata deni kwa serikali. Hao ni wakina nani? Mnajua kuna blame game ambao Rais William Ruto anazidi kuchezea Wakenya. Tulipata 90 million kwa serikali ambayo iliwachwa na Uhuru Kenyatta. Upande huu mwingine ya kwamba sisi ni serikali ambapo tuko na responsibility ambayo tukikopa pesa tunaona yale inaenda kufanya. Tazama hii video alafu nikulekeze kwa mengi.
Na wengine walikopa pesa siku ingine wakakuja kufanyia karata ya Goldenberg, wakafanyia karata ya Anglo Leasing, wakafanya siasa ingine hapo ya kulipa madeni ambayo haina maana.
The deputy president saying such borrowing is essential for development of the country.
We are a responsible and prudent government. That is why you can witness a working standard gauge railway. You can witness roads everywhere in the country.
Mheshimiwa William Ruto anadai ya kwamba walijenga reli na wakikopa pesa ya kwamba pesa zao wanatumia vilivyo. Na Mheshimiwa William Ruto anasema ya kwamba wengine waliokopa pesa walitumia vibaya kwa mambo ya Anglo Leasing, mambo ya sijui Grand Regency, sijui nini, mambo mengi. Na anadai ya kwamba wengine wanalipa pesa hizo pesa yenye haikufanya lolote, ya kwamba wanalipa deni yenye haiko. Nami pia ninauliza Mheshimiwa William Ruto kwa niaba ya wazalendo, kwa niaba ya Wakenya. Je, ye pia anatuambia kwamba analipa deni. Ni deni yapi ambayo Mheshimiwa William Ruto analipa? Kama wale watangulizi wake ya kwamba walikuwa wanalipa deni ya Anglo Leasing yenye haiko. Kwa serikali ya William Ruto amechaguliwa yeye ni rais, ye pia analipa deni yenye alipo. Marafiki zangu, tumeona baadhi ya viongozi, baadhi waliopewa kandarasi ya kujenga zile miradi ya serikali, kama mmoja wao Jimmy Wanjigi anadai ya kwamba hakuna deni. Je, huenda ikawa Mheshimiwa Rais pia William Ruto wanalipa deni yenye haiko, ya kwamba ili wajilimbikisie hizi hela zote kwa mfuko zao? Usemi ya William Ruto, tulipata deni, sisi ni serikali ambapo tuko na responsibility ya kufanya zile miradi na zile pesa tumekopa. William Ruto ni nani? Ndugu yangu, William Ruto anazidi kuchukua pesa kwetu na yenye haina faida kwa Mkenya yoyote, yenye haileti faida kwako, haileti faida kwangu. William Ruto hakuna deni. William Ruto wanajaribu kuiba mali ya umma kwa njia zozote.